Zinazowakumba wakazi na wanafunzi katika eneo hilo ikiwemo ukosefu wa karo na ndoa za mapema. Baadhi ya walimu katika kaunti hiyo wamedai kuwa hali ya umaskini na ukosefu wa ufadhili kutoka kwa serikali kuu ndizo baadhi ya changamoto zinazowakumba wanafunzi hawa. Licha ya changamoto hizi, walimu hao wamesema kuwa hali ya masomo inaendelea kuwa bora huku idadi ya wanafunzi ikiendelea kuongezeka shuleni.
Nashukuru elimu ya NGOs, elimu ya makanisa imesababisha issue kama ya FGM imerudi chini. Tumepatana na watu kama World Vision, watu kama wale wa UNICEF wamekuwa wakitembea. We all speak about one thing ambayo imesababisha watoto wote mpaka sasa wanaangalishwa kwenda kwa mashule.
Unapata pia hata tuna ona ya kwamba hata hao watoto ambao hawajaweza kuja shuleni ni sababu wamekosa karo pia ya kufika shule. So kuna kiangazi, kuna njaa, wengine wao hawawezi kulipa karo ya shule. Kama muhula uliopita watoto wa kidato cha kwanza wengi walikuwa wanakuja hata bila uniform. So maskini ni kubwa.
Sisi tumepata karibu asilimia karibu 12 hawajaripoti kwa changamoto mbalimbali, ingawa sasa hatuwezi tu kuashiria moja kwa moja kwamba ilikuwa ni sababu ya mafuriko ama kiangazi, lakini si asilimia 100% ndio wameripoti kwa muhula huu wa pili.
Tuangazie masuala mengine huku zoezi la kuwa